Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi zote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na mtu mmoja ameweza kujitokeza hapa akijaribu kumzungumzia Mama Dangote kuhusiana na stori zile za miaka ya nyuma ambayo zilikuwa zikitokea. Kuna mtu amekumbushia kwamba akikumbuka kipindi kile ambacho Mama Dangote alimfukuza mwanadada Hamisa Mobetto akampiga kwa sababu alikuwa amemzuia kuwa anaenda pale kwa Diamond. Sababu ni kwamba alikuwa amemzuia na alikuwa hataki kumuona Hamisa akienda pale kwa Diamond kuwa analala. Sasa siku moja huyu mwanadada ambaye ni Hamisa Mobetto akakutwa kwenye chumba cha Diamond na Mama Dangote, na kipindi hicho Mama Dangote urafiki umesharudi kwa Zari na anampenda Zari kweli kweli. Kwa hiyo mama akamkimbiza, akawa amempiga, akampiga, akamnyang'anya mpaka wigi akalitupa kwenye maji. Sasa unaambiwa baada ya kuwa ile video imesambaa ikaonekana kwamba Hamisa alikuwa anapiga anachezea kichapo kutoka kwa Mama Dangote. Diamond alikuja akakanusha by the way, akasema kwamba ile ni movie ambayo inakuja na itakuwa inarusha Wasafi TV. Kwa hiyo walikuwa ni kisini fulani hivi, walikuwa na rekodi, lakini sio kwamba kuna uhalisia wowote. Lakini ukweli ni kwamba Hamisa alikuwa mchezea kichapo na akakimbia. Sasa watu wamekuja sio kwamba Mama Dangote, huyu anakuja sio kwamba Mama Dangote sijui sasa hivi ana hali gani, maana kama alifikia mpaka hatua ya kumpiga mwanamke na kumfukuza kwa sababu tu yupo anatembea na kijana wake, na akiangalia sasa hivi mwanamke hana muda nao kabisa. Hamisa sasa hivi ana focus kwenye mambo yake, wala hana muda na ile familia tena, hata kama ni mtoto walifikia mpaka hatua wakaanza kumcheka, mara ukoo umejaa, na yeye sasa hata hana time nao tena. Kikubwa ni kwamba analea mtoto wake, analea mtoto wake na wala hana shida kabisa. Hamisa, endelea tu, Mungu yuko juu yako, Mungu anakuangalia wewe. Hakika wewe ni funzo tosha kwa watu wengine wanaodharau na kuwaona wenzao hawatakuja kubadilika maisha yao. Wasi kwamba Mama Dangote akiangalia hii picha anatamani hata kulike picha tu au video, lakini ndio hivyo anashindwa. Wasi kwamba mimi najifunza vitu vingi sana kupitia maisha ya Hamisa Mobetto. Hamisa alizaraulika akaonekana si chochote si lolote. Tazama siku hizi hakosi maokoto kwa kila siku. Watu wengi wanamuona ni mtu wa maana, hadi watu wa serikalini wanamuona ni mtu wa maana. Kuna watu ambao wanamtabiria kwamba mwanadada Hamisa Mobetto atakuja kupata hata nafasi ya ukuu wa wilaya kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kiukweli vinafurahisha kwa viongozi wa serikali. Kwa mfano walivyoenda pale alipoenda kutoa msaada kwa watu ambao wana changamoto, watoto ambao wanasumbuliwa na kansa, vitu kama vile, na akatoa akala nao akafanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli viongozi kama viongozi wanakuja kuona kwamba huyu anatufaa katika shughuli zetu za maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo unashangaa siku moja Hamisa anapewa chaka. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamchukulia poa wanaanza kwamba da, kweli maisha yanabadilika sana. Wasema taratibu sana, wanatamani hata kuwa wanamposti, lakini ndio hivyo, it's too late. Katika wanawake ambao wamebadilika sana, wamemove wote na kuamua kuondoka, basi ni Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwamba wanawake ambao Diamond pia ashawahi kudate nao akawa nao kwenye mahusiano na wamefanikiwa kumove chap na haraka, kila mmoja sasa hivi anaendelea na maisha yake, wanaendelea kufanya vitu vyao, hawataki shobo, hawataki kuongea wala kujiweka karibu na familia. Ni Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Basi kwamba Mungu ambariki tu. Mama Dangote alijua amemkomesha, halafu alijiona yeye ndo Mungu mtu, kwamba hatokuja kufanikiwa huyu dada, anamfukuza, anamdhalilisha. Leo hii kiko wapi? Anaweza ku afford gharama zote hata kama asipolipa pesa ya matumizi ya mtoto. Hamisa sasa hivi hawezi kushindwa, hakosi milioni ya kumhudumia mwanae, ada pamoja na kula na mavazi. Wao waache kabisa, na Mungu atakuja kuumbua. By the way, mtoto anakuwa anayakuta haya yote, anakuta story kama hizi kwamba babako alikuwa na pesa lakini hakuwahi kukuhudumia hata siku moja. Kwa hiyo lazima tu mtoto atatengeneza chuki kubwa sana kwa upande wa babake na bibi yake kiujumla, kwamba sasa hivi wanamuona kama vile Wameshinda vita, wanajiona kama vile wameweza, wamepambana na wamewini huu mchezo, lakini wajue kabisa kuna kesho na kesho kutwa yule kijana atakuja kuwa mtu mzima ambaye ni Dylan, atakutana na hizi story kwa sababu yeye mwenyewe pia anakuwa anaona situation, mimi sipo karibu na babangu, halafu pia anakuja anakuwa sana anajielewa, anakuwa anafahamu, anaambiwa babako ni mtu fulani, babako ndo huyu anayemiliki vitu hivi na hivi, ni tajiri mkubwa, lakini sasa ndo hivyo alishaamua kufanyia hiki na hiki. Na madada Hamisa anavyokuambia kwamba yeye asiwe anapambana watoto wake waweze kuwa wakue vizuri, wakuwe na maisha ambayo kikweli yatakuwa ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia wawe na pesa. Yaani anapambana kwa ajili ya watoto wake, siku moja nao pia waje waitwe watoto wa tajiri. Umeona? Kwa hiyo ana fight kesho na kesho kutwa, hata kama yupo duniani, basi watoto wake waweze kuwa vizuri zaidi. Basi kwamba mwanamke na nusu lazima watamuonea wivu tu, na anajua wanatamani hata kwenda kuroga, lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu Mungu yupo juu ya mwanadada Hamisa Mobetto. Watasubiri sana. Basi kwamba Hamisa mimi nampenda tu jinsi ambavyo anajiweka busy, halafu siku hizi hapumziki, anafanya kazi masaa yote, anafanya kazi, anajituma. Kwa pesa ambazo anaziingiza ni nyingi kwelikweli. Kwa ukichukua pesa za kwenye endorsement, ukichukua biashara zake ambazo anazifanya, ukichukua mazagazaga mengi yote ukachanganya changanya, basi unaona mwanadada huyu ana mchongo mingi ambayo kikweli inamuingizia pesa na pesa inaingia kwake. Tena si pesa tu ya kitoto, basi ni pesa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo Hamisa unaambiwa sasa hivi ipo siku waliomdharau watamsalimia kwa heshima, watasema kwamba wewe kweli tulikuonaga si lolote si chochote, ila sasa hivi wewe ni kiboko kabisa, hatuna nombo tusamee, tulikosea sana mwanadada Hamisa Mobetto. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sio tunao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na baadaye inapojaa akiba taarifa nyingi zaidi.